Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein. Lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na taarifa ambayo imetolewa na mwandishi wa habari Tucker Carlson ambaye anadai kwamba utawala wa Biden ulijaribu kumuua Vladimir Putin, rais wa Urusi. Utawala wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden ulijaribu kumuua rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wa mzozo wa Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa mwandishi wa habari wa Marekani na mtangazaji wa zamani wa Fox News Tucker Carlson ambaye amedai katika mahojiano na mwandishi wa habari Matt Taibbi siku ya Jumatatu, Carlson alipendekeza kwamba maafisa wengi wa zamani na wa sasa wa Marekani wamekerwa na kampeni ya Rais Donald Trump ya kuweka bayana karatasi nyingi za serikali, kwani wanaona uwezekano wa kuanguka kama hatari sana. Nadhani hii ilikuwa ni moja ya sababu katika kitabu cha zamani cha rais wa zamani Bwana Joe Biden, lakini wakati huu wanashinikizwa kwa bidii katika vita vya kweli na wanaonekana kwamba walikuwa na mpango wa kumuua Vladimir Putin. Hata hivyo, anadai kwamba mpango huo uliongozwa na waziri wa mambo ya kigeni Bwana Antony Blinken ambaye mara kadhaa alikuwa akitoa ushauri kwa rais wa zamani wa Marekani Bwana Joe Biden. Utawala huo wa Biden ulifanya hilo, walijaribu kumuua Putin, Carlson alisema bila kutoa maelezo zaidi kuhusu madai ya njama ya mauaji. Carlson ambaye alitangaza mashambulizi yaliyorushwa katika ikulu ya Kremlin, ambapo mashambulizi hayo yalidunguliwa na mfumo wa kielektroniki wa ulinzi wa makombora, ilidaiwa kwamba ulikuwa ni mpango uliopangwa na Marekani juu ya kumuua rais wa Urusi Vladimir Putin. Inadaiwa kuwa hii ilikuwa ni hali ya uendawazimu ambayo Marekani iliionyesha na kulikuwa na uwezekano wa kuanguka kwa usalama wa kitaifa. Hata hivyo, Carlson anasema kwamba mpango wa Marekani ulikuwa ni kumuua Bwana Vladimir Putin kutokana na ukweli kwamba ndiye kiongozi ambaye alikuwa anatishia usalama wa Umoja wa Ulaya, lakini pia pamoja na utawala wa Joe Biden kutokana na misimamo yake mikali. Maafisa wa Marekani hawajawahi kukiri hadharani mipango ya kumuua Putin au viongozi wengine wowote wa Urusi au upande wa au enzi za Usovieti. Hata hivyo, kupitia gazeti la Newsweek liliwahi kuripoti mnamo Septemba mwaka 2022 kwamba maafisa wa ulinzi wa Marekani walikuwa wamejadili mgomo wa kukata kichwa ikiwa Urusi itatanua silaha za kinyuklia nchini Ukraine. Moscow ikakanusha mara kwa mara kuwa chaguo kama hilo halikuwahi kutokea katika majadiliano yao, lakini pia ikisema kuwa hakuna shabaha kwa nchi jirani kwa kutumia silaha za kinyuklia. Hata hivyo, majaribio kadhaa yalielezwa na mwandishi huyo akisema kwamba miongoni mwa majaribio mengine ni yale ambayo yalifanywa na kiongozi wa Wagner ambaye alitishia maandamano nchini humo na mpango wake ilikuwa ni kumwangusha rais wa Urusi Vladimir Putin. Lakini kubwa, mpango wa Marekani ulikuwa ni kurusha kombora karibu kabisa na ikulu ya Kremlin, jambo ambalo ulinzi wa anga wa Urusi hasa ule wa kielektroniki uliweza kudungua kombora hilo na hatimaye ikulu ikawa salama. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alitafsiri madai ya kombora na kukatwa kichwa kama tishio la kumuua mkuu wa serikali ya Urusi. Ikiwa mawazo kama hayo yanafikiriwa kwa ukweli, wale wanaohusika lazima wafikirie kwa uangalifu matokeo yanaweza kutokea nini. Anasema kwamba kwa upande wake alikuwa akiona ingetokea vita kubwa ya tatu ya dunia ambayo ingeyahusisha mataifa makubwa ulimwenguni ikiwa utawala wa Biden ungefanikiwa kumuua rais wa Urusi Vladimir Putin. Mnamo Mei mwaka 2023, Urusi ilishutumu Ukraine ambayo imepokea msaada mkubwa kutoka kwa Marekani kwa kujaribu kumuua Putin katika ikulu ya Kremlin kwa kutumia makombora na drone, ingawa yalipunguzwa kwa kutumia mfumo wa ulinzi wa ikulu ya Kremlin. Hata hivyo, Ukraine ilikanusha kuhusika, lakini Blinken alisema wakati huo Washington haikuwa na onyo la awali la uvamizi huo na kuongeza kuwa Kiev ilikuwa huru kujilinda kwa njia yoyote inayoona inafaa. Lakini inadaiwa kwamba Blinken ni moja kati ya viongozi ambao walitengeneza mpango huo na walikuwa na mpango wa kumua Rais Putin, lakini kimsingi hilo likashindikana. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, lakini nikusii tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.